Way.
Imekaa vibaya, hii bado hajatulia, imekaa vibaya, hii bado hajatulia, imekaa vibaya, hii bado hajatulia, imekaa vibaya.
Sijui nirudi kijijini,
Imekaa vibaya, hii bado hajatulia, imekaa vibaya, hii bado hajatulia, imekaa vibaya, hii bado hajatulia, imekaa vibaya.
manake kila kona wananitania sana. Imekaa vibaya sana dizo. Nilipokuwa polisi nilifikiri kwamba kazi ya upolisi ni yangu peke yangu, na nikifa nitazikwa na magwanda yangu, kila uni langu na pingu zangu.
Linanchanganya umbo lake, nikimpata simwachi, linanifanya nimfuate, akinimwaga tantachi. Linanchanganya umbo lake, nikimpata simwachi, linanifanya nimfuate, akinimwaga tantachi.
Nyombo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, awapige rokita majani kama Santana, ili na mimi ni muimbie mama. Nyombo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, hebu piga rokita majani.
Aha, it's the zoo. Yeah, where?
Yo, ni asubuhi ninaamka ninapiga mswaki, kisha naenda kubef kuweka mwili safi, narudi geto nafungua kabati, nachukua pamba bling bling kwa chati na t-shirt black na jeans ya khaki na chini na simple white t-shirt na Nike, kisha mzee najipulizia marashi.
Kimo cha hekima za ndugu sasa ni dhaifu, imani zao chache na wamekosa uaminifu. Wako lazi kuwa ndugu na kumdhulumu mkufu, au kama sikumua basi watamwacha na upofu. Wakati tafsiri hali hii ni upotofu, nikiwa kama mkiwa ndani ya dimbwi la matatizo, maana yake nimefiwa na kizimi kwenda likizo. Kifo cha wazazi wangu kimenipa shinikizo, kuishi bila wazazi maisha yangu maigizo, kwani sina mwongozo. Ndugu wa ukoo wangu kuishi nao kwa mzozo, kula na kulala kwangu kwa shida na mizevezo. Ona haka kamchezo, nyumba pili mibiwa, naambiwa ni mimi tuko mjini hakuna shamba, naambiwa silimi. Uonevu kwangu hauishi, vibao mpaka makonzi.
Nilianza rap kabla fana frana jafa frani mjui frani mara gafra gafra gafra. Nilianza lini na wapi, hiyo kwangu sio sababu. Nachohitaji ni kufanya wafanye washike adabu. Kila jambo lina msimu, kuja na kuondoka, na maana ukifika juu kifuatacho kudondoka. Mgagano upo huwa haliwali mkavu. Mziki wa kweli ni kipaji na wala ihusishi ubavu. Kalamu na karatasi na uono wenye uangavu. Roho isiyo na wasi na maana roho shupavu. Sio kila ndio ina undio kiundani ndio.
Das baba nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami, asinifanyie kama barua, kasababisha jaribu kujiua, anipe mapenzi nimpe mapenzi, naye ayaenza asinifanyie ushenzi, nafurahi kimpata mwenye sifa zote nazo.
Huyu demi simwelewi, anasema nataka mapenzi na mimi. Huyu demi simwelewi, anasema nataka mapenzi na mimi. Huyu demi simwelewi,
Kumbe ngwea, yes, ebwana, inakuwaje mtu mzima?
Kimya kimya Njombe kwa kina mima, kuna bonge la pati mazee la kimya kimya, mashauri wamedondoka toka state. Kavipi usiage mtu wechomoka.
Okay, haina noma, siagi mtu nachomoka. Ngoja kwanza niende home nikachange. Nipe dakika 20 mwendo taxi. Niambie mko pande gani, vipi nyasi tutachoma.
Jeshimjo wi tutachoma kimya kimya, we msomeshe kapachino kwenye kona, akupe kitu cha rusha, mimi nacho cha Dodoma, sisahau kutoka Blink to over kamenisoma.
Shh, Yeshim tayari nimeona. Shh, wapi mudumu? Kesto, kweli nimeamini, kweli hii ni party ya
Maneno mengi wanasema juu yako, eti kuna kitu hani umenifanyia. Mganga sio sababu mimi kuja kwako, ila mimi mwenyewe moyoni nimekuchagua na kutafuta, nione sura yako na kutamani iwe karibu yako. Kama ni gari ndo mapenzi yawe taiti, embidogi mami nishalinunua. Kama salamu hani wa ukinimisi ni vipi mimi nitakupigia na kutafuta.
Yep. Johnny Tuck. Right. Bongo Records. Yeah.